10 mstari wa 25. Methali 10 mstari wa 25, nitasema mawili matatu. Methali 10 mstari wa 25 umeandikwa hivi: kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Mwambie mwenzako, kisulisuli kikipita, asiye haki anaondoka. Mwambie kisulisuli kikipita, mchawi anaondoka. Mwambie kisulisuli kikipita, mganga anaondoka. Mwambie kisulisuli kikipita, magonjwa yanaondoka. Mwambie kisulisuli kikipita, utasa unaondoka. Tegemea kisulisuli kwa jina la Yesu. Naona Mungu anaenda kufanya kisulisuli cha ajabu. Na mara zote wakati tunapomuona Mungu anapopita au anatembea na watu, kuna vitu fulani vinatokea. Tuna Jumapili fulani alikuja mama mmoja wa Kiislamu, mtoto wake alikuwa kama ana uchizi fulani, alikaa nyuma kule. Aliwahadithia ulimi ulipotea mdomoni, anaishi Kariakoo pale karibu na gereza la Keko. Akaenda kwa waganga wakamwombea ulimi haukurudi. Akaenda kwa wamashehe ulimi haukurudi. Yeye ni Muislamu. Lakini alipoambiwa habari za Mungu, akaambiwa kuna mtumishi mmoja nabii wa agano la Yesu, akikwambia utamuona kweli. Baada ya kwenda pale, tuliomba naye ulimi ukarudi, lakini akawa kama chizi, alikuja hapa na yule mama alisema neno hapa. Lakini leo yule mtoto ni mzima, anaendelea na masomo ya form 3 na atakuja kushuhudia tena hapa kwa jina la Yesu. Na nilimwambia mara nyingi Mungu anapogusa mtu lazima aache nembo au alama. Mungu anapofika kwako lazima aache alama. Aache alama ya uzima. Kama ulikuwa mgonjwa, uzima uonekane kwako. Tuna mara nyingi nguvu ya Mungu inapotembea lazima iache jambo. Ujue leo kuna walokole wa kitofauti. Kuna walokole ambao wanaabudu kimazoea. Wanatoka kanisani afu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna wachungaji wa mazoea. Wanatoka kanisani afu wanapanga foleni kwa waganga wa kienyeji. Tunakuta mlokole huyo huyo, alafu huyo huyo ndo anafukia ilizi au dawa na matako yake njia panda. Tunaanza kujiuliza huyu ni mlokole wa namna gani? Unakuta mlokole huyo huyo mambo anayofanya na anaenda hayafuatani naye. Lakini nataka nikwambie, ukisimama vizuri Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Walokole wengi wamesimama vibaya na Mungu. Kuna watumishi, manabii na mitume wamesimama vibaya mbele za Mungu. Leo hii wanasema kuna manabii feki, ni kweli wapo, lakini na manabii original wapo. Kama simu feki ipo na original, tegemea kisulisuli kinapopita lazima ugonjwa uliokuwepo uondoke. Tegemea kisulisuli kinapopita lazima muujiza unatokea kwako. Tegemea kisulisuli kinapopita lazima baraka zinatokea kwako. Tegemea kisulisuli kinapopita adui wako. Sikiliza, jana nikaona maono kama kuna watu wanachimba shimo moja kama kaburi, nikajua kuna mtu anaondoka. Yamkini ni adui yako au adui yangu. Sema amen. Sijaitoa unabii ukakata kona. Niliwasimamisha wakina dada fulani hapa, wakasema wanahitaji watoto akiwepo mke wangu. Nikamuuliza mtu wa kwanza, unataka mtoto gani? Akasema wa kike. Nikasema basi na muamuru Mungu akaumbe watoto wa kike ndani ya matumbo yao. Wale akina mama wote, na wa mwisho mama Janet alikuwa amekaa pale na mimba, amejifungua jana mtoto wa kike kwa jina la Yesu. Wote wamejifungua salama. Lakini nilitoa unabii pia kwamba katika hawa niliona mmoja anafanyia operation. Nikaanza kumwambia Mungu, operation inatoka wapi? Lakini wakati naomba kuna Mungu akanipa sababu fulani. Na nikawaambia hapa kanisani, kwa sababu lazima unabii useme kabla hujatokea. Si ndio? Jambo kabla halijatokea ndio lifanye nini? Nami natamka mambo mazuri yajayo kwako kabla hajatokea kwa jina la Yesu. Naona kisulisuli ambacho kitakusanya wachawi na maadui zako wote. Watakaa pembeni, wewe utapita salama. Naona kisulisuli utaenda kupita salama kwa jina la Yesu. Miguu unayosumbuliwa utapita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanajua kama watu wanatengenezana. Najua kuna watu wengine ni mara yenu ya kwanza kuonana na mara yenu ya kwanza kufika mahali hapa. Nadhani kama dada, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Pia dada, nadhani kama ni mara ya kwanza. Kama ulifika basi nimepoteza kumbukumbu.
Lakini nataka nikuhakikishie yale maisha uliyopitia Bwana anayabadilisha. Kuna watu walikuita kiburi kwa sababu ya misimamo yako, lakini leo natabiri mambo yanabadilika. Ulikuwa unakosana na watu kwa muda mrefu, natabiri leo mambo yanabadilika. Na muda ungefaa, ningeinua mmoja baada ya mwingine, ningemwambia Bwana ameniambia nini hata usiku wa jana alipolala. Na wala sio uchawi. Amini, manabii kweli wapo. Narudia tena, manabii wapo. Tulishaomba hapa moto ukashuka na ukashuka kweli. Kuna watu walikuwepo hapa, sio maigizo. Na hakuna mtu aliyefumba macho. Na nikiomba mimi sitaki ufumbe macho. Nataka ufungue macho ili kama ni kweli au mazingaombwe uwe makini. Na kama ni mazingaombwe geuza viatu. Ikiwezekana masheti yote unaodanganywa fanya. Lakini Mungu sio Mungu wa mazingaombwe. Maanake akiponya anaponya. Na ndio maana unaona kuna Waislamu ambao wameokoka na kuna wengine wa mashehe na wengine wanakuja, na kuna yule mama Muislamu alikuja hapa, ana gorofa lake Kariakoo, alikuja hadi mahali hapa na alimuona Mungu na alishuhudia hapa hapa. Na kuna wengine ni walimu kama mwalimu wa Kiswahili ameokoka na tumembatiza hapa, kwa sababu ni Mungu ambaye anaonekana kweli. Hatufanyi maigizo, tunahubiri kweli ya Mungu. Na ndio maana tunakwambia Biblia inasema aaminie na lazima ubatizwe. Lazima tuhubiri kweli yote. Hatuwezi kuhubiri injili ya ujanja ujanja, lazima uchomoke mwanangu. Lazima uone tofauti mwanangu. Kama kuna watu wamehubiri injili za ujanja ujanja, sisi tunahubiri injili ya kweli. Na matendo ya Mungu yanaonekana kweli. Kuna watu mmekuwa mkishuhudia kila itwapo, na hata sasa hivi tunataka kukaribisha shuhuda. Leo sitahudumu, lakini naahidi Bwana alichoniambia, Jumapili ijayo kuna upepo wa kisulisuli. Kuna dada mmoja alikuwepo kule wakati naomba, nikamwambia kuna dada mmoja na mimba hapa lakini hajatoka mbele. Wangapi wanakumbuka? Nikamwita, Mungu awabariki. Nikamwambia nunua maji na kitambaa, nikichukua kitambaa changu utasema uchawi. Lakini nikamwambia dada, ulishazaaga wewe? Ni ana binti mdogo, lakini akaambia kweli nilizaa. Nikamwambia una mimba? Akaambia yeye. Kwa nini uko utoki mbele? Nikamtabiria hapa hapa. Nikamwambia hutazaa kwa operation tena na mtoto huyo hata kufa, unapokea mtoto mwanaume na kazaa mtoto mwanaume. Sema amen. Nilitamka kitu ambacho Bwana alisema na mimi, na hata kwako nitatamka Mungu alichosema na mimi. Huyu dada nimemwambia wanamuita kiburi. Huyu hapa kutokana na misimamo yake. Huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui anakaa wapi, lakini na sijui na sijaonana naye. Sijui kama tumeonana labda. Lakini kutokana na misimamo yake, lakini pia ningeweza kumuinua mtu mmoja mmoja na mwingine kumwambia jana uliota ndoto hii. Lakini sasa kwa sababu ya muda, naahidi Bwana atafanya upepo wa kisulisuli Jumapili. Jumapili. Mungu atawafungua watu Jumapili. Leo anaanza kukuandaa, tumwambie mwenzako naandaliwa. Mwambie mwenzako naandaliwa. Siku moja kuna Waislamu fulani wakanipeleka Kimbiji, nilikuwa kwa dada huyo hapo, mwalimu alikuja, anafahamu wale mashehe. Kunipeleka kule nikamkuta mganga amemaliza mbwembwe zake, nikamuuliza vipi, mbona mmeniita na mganga yuko? Hata kule nilipoenda Kariakoo, yule mama alishuhudia hapa, walikuwepo waganga, walikuwepo mashehe, walikuwepo wainjilisti baadhi ya makanisa na nabii, mimi nilitua pale. Nilisubiri waanze kuomba wamalize, alafu mimi nimuite Mungu. Nikamwambia siwezi kuchangamana na nyinyi, malizeni mziki na mimi nipige mziki, alafu ule utoitika ngoma itaitika. Sema amen. Baada ya hapo yule mama alishuhudia hapa. Baada ya kumaliza tu, wala sikuomba kwa kelele, nilisema Mungu uliye mbinguni na ulimtoa Yesu kama sadaka ya ukumbusho na furaha, idhirike leo, ulimi urudi mdomoni. Na ulimi ulirudi, maana ulipotea kiajabu. Na baada hapo mtoto akaanza kuongea, lakini akawa kama chizi. Kuna watu walikuwa wanamshikilia ibada fulani pale, wanamng'ang'ania huku na huku. Waliokuwepo walikuwa wanamshikilia wanyoshe mikono. Au hapo walikuwa wanamshikilia wanajaribu kumng'ang'ania. Kwa sababu mara anafanya hivi, mara anafanya hivi. Akaniambia, baba, ulimi umerudi lakini mbona amekuwa kama chizi? Nikamwambia Yesu anakusudi. Na naamini leo wapo hapo sijui wanakaa kama katafrija kaitima sijui nini hapo kama kishiwani. Ila ameahidi atakuja kushuhudia mwenyewe. Na mlimuona akishuhudia ushuhuda wa kwanza, atashuhudia ushuhuda wa nilivyoenda na mashehe kule, walikuwa na hofu na mtu aliyekufa. Yule mganga akamaliza akafanya ujanja ujanja na uni wake, mimi nikamwambia twendeni kaburini, mimi nikaite. Kama yupo chini atainuka, kama atainuka tutachimba kaburi, tuangalie ndani kuna kitu au hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akasema twende. Tumefika lami, mganga akakimbia.
Yule mzee kakimbia. Wale mashehe wakasema na sisi tunaanza kuogopa, kwa sababu ni jambo ambalo tujalisikia, na wewe unasema unaenda na bado una jamii tunaenda, sisi tunaishia hapa. Nataka nikwambie sio Mungu wa mazoea huyu. Mwambie wenzako sio Mungu wa mazoea. Wakati wote hazoeleki, anatenda mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe na muda mwingi, wenye shuhuda nyosheni mikono.